Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Promover TV. Darasa linaendelea na hili ni darasa la shuhuda na kukujenga kiroho sawasawa na vile ambavyo tunatamani ufike sehemu ambayo ni kubwa kutokana na watu mbalimbali ambao wanakuja hapa na kuweza kutupa ama kutufafanulia namna gani ambavyo wamepata mambo mbalimbali yanayotujenga pia kiroho na kimwili. Leo niko hapa Dar es Salaam na nimepata zamu ya kuweza kuwa katika darasa hili. Nyuma ya kamera akiwepo mwalimu na daktari Jacktan Msafiri ambaye unasikia sauti pamoja na picha ikituangazia vizuri. Leo niko na mtumishi wa Mungu, naweza kumuita hivyo, anaitwa Mark Brian, ambaye yeye safari yake ya ukuaji na kuweza kufika hapa ambapo leo hii Promover TV tupo ni vile ambavyo kutokea katika dhehebu la Katoliki mpaka kuingia katika Pentekoste, na nini kilichoweza kutufanya tukutane hapa mimi pamoja na wewe. Karibu sana ili tuweze kuyasikia yote ambayo atakwenda kutueleza. Asante. Jina langu mimi ni Eric Eudax. Karibu. Karibu kama nilivyoweza kukwambia mtazamaji, na niko na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante, asante.
Habari ya uzima.
Namshukuru Mungu.
Majina nimeyatamka sawa sawa?
Sawa, ni Mark Brian Joy.
Ehe.
Kwa kifupi Mark Brian.
Okay. Okay.
Mm.
Ehe, karibu sana. Huenda mtazamaji anatamani ama anakuwa na shauku ya kuweza kujua. Umetuelezea kiufupi wakati tunakutana hapa namna ambavyo umekuwa mpaka namna ambavyo tumekutana hapa, umekutana na Bwana Yesu akakupa maelekezo namna gani.
Ndio. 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 Ndio.
Tunatamani kujua safari yako, na pengine kuna mwingine anaweza akawa anakutana ama anapata sauti ama anapata nini asielewe msaada vile ilivyo.
Mm. Kweli.
Karibu.
Asante. Basi kwa jina naitwa Mark Brian Joy. Kwa kifupi Mark Brian. Familia yetu kwa baba na mama tumezaliwa watatu. Mimi ni wa mwisho kwa kuzaliwa.
Kuzaliwa. Kitinda mimba.
Kitinda mimba. Tulizaliwa tulikuwa tunaishi Ubungo, na kutokana na maisha ya pale tulikuwa tunaabudu kwenye kanisa la Katoliki. Kwa kutoka mdogo tumeenenda na itikadi za Kikatoliki mpaka nafika miaka 8, 6, 7 tukahama, tukawa tunaishi hii sehemu wanaita Kawe.
Kikatoliki.
Hapo Kawe tukahamia tena hapa sehemu hapa karibu na Masana, sijui nimepasahau, ilikuwa muda mrefu kidogo. Sasa kutoka hapo tukawa tunahudumia kwenye kanisa la, ni muda sana kidogo, tukahamia Efata pale Mwenge,
Okay. Mwenge
Kwa nafuata pale chini ya askofu.
Mwingira.
Kwa baada ya kukaa pale kwa muda, na tulikuwa tunaenda tunahudumu na tunakuwa hivyo hivyo kidogo kidogo, kwa sababu muda ule bado mdogo. Kwa hiyo Ukristo haukuwa ule ni Sunday school tu tunarudi, sio kwamba ni mtu amekuwa kiroho. Baada ya hapo sasa ndo tukahamia hapa. Sasa hapa kuna kanisa lipo karibu la jirani hapa la Ununio, na hilo pia ni kanisa la Kipentekoste.
Okay.
Hii ni safari yangu tu ya Ukristo.
Ya utumishi.
Kwa baada ya kuhamia hapo tukaendelea kukua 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 kukua, ndipo sasa mama yangu akapata wito wa kuanzisha huduma. Sasa kwenye wito huo, kwa sababu sipendi kumuongelea sana, ni ushuhuda wake, ila kwenye wito huo akasukumwa sana aanze huduma Bagamoyo. Bagamoyo kuna sehemu inaitwa Miswe. Kwa kusukumwa huko akaanzisha hiyo huduma Miswe. Kwa hiyo ilibidi na mimi niache hapa niungane naye kwenye huduma Miswe. Sasa kwa sababu sasa ameshapata ule wito wa uchungaji, mimi nilikuwa namwangalia sana, yani nipo karibu naye kama mtoto.
Kwa hiyo nilikuwa namwangalia jinsi anavyohudumia, jinsi anavyo kanisani kuhubiri na nini na nini. Kwa hiyo nikajifunza zaidi kwa sababu nipo karibu naye muda mwingi. Sasa hapo ndo safari yangu ikakua zaidi kuliko huko ambapo unamwona mtumishi lakini ule ukaribu haupo.
Haupo.
Kwa hapo ndo kuzidi kukua, nikakua zaidi zaidi na zaidi. Na alikuwa ananilazimisha kusoma neno, alikuwa ananilazimisha nihubirishe, alikuwa ananilazimisha ananiuliza maswali tukirudi nyumbani, hapa ni nini, Danieli nini. Kwa hiyo ikanilazimu kwamba niwe serious kwenye Ukristo.
Na hapo wakati huo ulikuwa na umri gani?
Kwa mahesabu ya haraka haraka miaka 13.
13, okay.
Hapo nilikuwa kama form 1 hivi. Mwaka 2010. Kwa sasa hapo sasa au naweza nikasema sasa kwenye hatua sasa ya kuwa karibu na mama ambaye ni mchungaji, ndio nikaanza kuona haya maono. Sasa kipindi kile nilikuwa mdogo sana. Kwa ninaona haya maono lakini nilikuwa mdogo sana kana kwamba kuweza kuyatafsiri kwa ile ngazi ya kama mtu ambaye amekuwa vizuri inakuwa ni shida. Kwa hiyo nilikuwa naishia kumwambia tu mama. Namwambia tu kwamba hivi ni hivi na hivi, anasema sawa, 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 sawa.
Na wakati huo ulikuwa unaona vitu gani kipindi hiko?
Kipindi hiko okay, kipindi hiko kuna muda nilikuwa napiga magoti naomba. Sasa kwenye kupiga magoti kuomba, alitokea naweza nikasema mfumo wa mtu mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nimepiga magoti ninaangalia kuanzia kiuno kwenda chini, sikuweza kuinua hivi kichwa, namwangalia kutoka kiuno kwenda chini. Alikuwa amevaa vazi jeupe limetanda na miguu ilikuwa sando zake zimeingiliana hivi. Kwa nikawa nimekaa hivi namwangalia kutoka kiuno kwenda chini, ndipo nikaanza kulia. Sasa sijui ninalia kwa sababu gani, ila nilikuwa natoa tu machozi. Kwa akasema, leo mimi nimekuwa baba yako, wewe umekuwa mwana. Sasa kwa kipindi kile nilikuwa sio mtu wa ule, kwa sababu mtu ufahamu.
Ufahamu.
Kwa hiyo ikanilazimu kwamba hii ni kitu cha namna gani? Sasa kwa sababu sasa hivi, kwa sababu nimeshakuwa kidogo, nimepiga hatua kwenye Ukristo, naweza nikatambua kwamba huyu ni hivi na huyu ni hivi. Lakini huyu alikuwa ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo kabisa, na wakati huu ndo anakuja kuthibitisha yeye mwenyewe kwa kunijia tena kwa mara zingine kwamba wakati ule nilikuwa ni mimi ambaye nilikutokea kwa sababu tu ya uchanga wa Ukristo. Hizo ni kati ya mara nyingine tena kwa kiufupi, alinichukua Yesu, tulienda kuzimu. Sasa kuzimu ni parefu sana, yani ni shimo chini. Tulivyoenda alifika sehemu akasema nifuate, yeye alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Tukaenda kwenye geti moja, naweza nikasema sio geti, ni kama naweza nikasemaje, ni gereza, lakini gereza la mtu mmoja. Nilipoangalia mule nikaona kama lijitu. Sikuweza kuelezea ni jitu la namna gani, lakini niliona lijitu ambalo ni likubwa sana. Alafu alivyoniona, na Yesu alikuwa mbele yangu kidogo, akapata ile gazba, ila hakuweza kama kunishambulia hivi. Ndipo nikakumbuka kuna maandiko yanaandikwa kwamba kuna malaika walioasi wakatupwa chini na wakafungwa mpaka wakati wao. Ndo alivyonionyesha vile sasa, akasema hawa ni malaika walioasi. Nikapita tena sehemu nyingine, kwa ufupi tu nikaona kuna vyumba vidogo hivi. Hapo nipo nyuma, Yesu yuko mbele yangu. Kuna vyumba vidogo sana ambaye anaweza kaingia mtu tu basi. Ni vingi vipo, kuna gorofa kaza kaza wa kaza. Hivyo vyumba ni vingi. Kuna vyumba vingine vilikuwa viko wazi, vingine vimefungwa, vingine havina watu, vingine vina watu. Kwa nilivyokuwa napita hivi naangalia hivi, akasema hizi ni nini? Hizi ni nini? Kwa hizi ni nafsi za watu waliofungwa. Wakati ananielezea hivyo, mtu mwingine akawa anaingia ye mwenyewe kwenye kile chumba, akaingia kile chumba kikajifunga.
Kwenye kile chumba.
Sasa kwenye kuingia pale nikamwambia usiingie huko, yani kama kumshauri, yani kumwambia kwamba usiingie huko. Hakunisikia. Ndipo Yesu akasema hawezi kukusikia kwa sababu maamuzi wameshayafanya huku duniani. Kwa akaingia tu yeye mwenyewe na geti likajifunga. Hizo tu ni dondoo za kawaida kwa sababu ushuhuda ni mrefu sana.
Sawa. Mimi natamani na mtazamaji pia tunatamani kusikia kwa hatua, hatua kwa hatua, kuanzia mwanzo na vile ambavyo umetueleza kwamba wakati mdogo ulikuwa Katoliki, baadaye ukaingia Pentekoste, ukaanza kwenda na mama, ukahubiri, mwisho wa siku ukaanza kuona.
Sawa sawa.
Tunahitaji tupate muda sasa na wewe tuweze kuangalia, hata kama zitakuwa ni pati nyingi haina shaka, lakini tunatamani kujua kwa hatua ya kwanza mpaka ambapo maneno gani ambayo Kristo Yesu na mzee wa siku walikuwa wakikwambia wakati wakikutokea.
Kwa hatua kwa hatua. Sawa sawa, asante sana. Basi naweza nikasema hivi, baada ya kufundishwa, baada ya kukua kwenye neno la Mungu, ndipo hapo nikaanza kumtafuta Mungu binafsi, sio kama muumini ambaye anaenda kanisani na kurudi tu wa kawaida. Hapana, nikaanza mimi mwenyewe kumtafuta Mungu binafsi, kuwa na ukaribu na Yesu Kristo kwa kupitia neno la Mungu na Roho wa Mungu, kwa sababu sasa nimeshajengeka, ni Mkristo ambaye anajua wokovu ni nini, anajua neno la Mungu ni nini, anajua kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kwenye kukomaa huko ndo nikaanza safari yangu na Kristo Yesu. Sasa nikiwa nasoma Biblia, ninaona watu wengi walikutana na Kristo, manabii wa zamani walikutana na Kristo, waliona mambo makubwa, makerubi, maserafi kama Isaya, kama Ezekieli, watu waliona mambo makubwa. Sasa mimi nikawa na shauku kwamba kama mambo haya yanatokana na hawa manabii na watumishi au wa mitume kama Paulo alipokutana na Yesu akiwa anaenda Dameski, kwa nini mimi nisipate hii nafasi? Sasa hapo sasa ndo kuanza kuomba kwamba Mungu, ikiwezekana unifunulie ujumbe wako, uweza wako kama unavyowafunulia hao watumishi wa kwenye Biblia na alipokutana na Mungu. Ndipo hapo sasa kuanza kuomba huku naendelea na safari yangu ya wokovu, na pia nilikuwa ninasoma kwa sababu nilikuwa form 1, form 2, form 3, bado ni kijana wa kidato. Kwa nikaendelea kusoma huku ninafuatilia haya maombi, lakini haikuwa hapo tu papo kwa papo, hapana. Kuomba sana kila siku ninaomba, hata kama nilikuwa sipati hayo maono, lakini hiyo ndio ilikuwa shauku yangu mpaka mwaka wa 2021. Nikiwa masomoni, nilikuwa sasa ninaomba, ile haja bado ipo, lakini naendelea na maisha kama kawaida. Ndipo sasa siku nilienda mlimani, ndipo nilipopiga magoti na kuanza kuomba kama kawaida, kuomba, kuomba, nikaanza na kuabudu tena. Ndipo ile maono yakanirudia tena, yale maono ya kwanza, nikaona tena mtu vile vile. Sasa hivi alikuwa mrefu zaidi, afu mwanga ulikuwa ni mkali zaidi, na nikaona sendo zile zile, sendo zake, kamba zake zimeingiliana hivi. Ndipo akasema maneno yale yale, akasema mimi leo nimekuwa baba yako, wewe ni mwana wangu. Baada ya yale maono tena nikalia sana. Ndipo baada ya kurudi katika ile hali ya kawaida, Roho Mtakatifu akaniongoza kwenye Biblia, kuna hayo maandiko. Hayo maandiko aliyasema Daudi kwenye Zaburi kwamba Mungu amekuwa leo kwetu baba na sisi tumefanyika mwana. Kwa hiyo hivyo nikasema, kwa huyu ni nani? Ninawezaje kujua ukaribu na huyu Mungu? Ndipo hapo kufunuka akili kwamba yule alikuwa ni Yesu Kristo, na kunikumbusha maono niliona mara kwanza wakati bado nipo mdogo. Sasa hapo sasa ndipo nikaanza kuchukuliwa kwenye maono.
na malaika. Ilikuwa ni muda wa saa 9 usiku, ndipo nikawa nazoea kwamba muda huu naweza nikapata maono ya namna fulani. Kwa kila siku saa 9 usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9 nilikuwa najitenga, hata kama nafanya kitu nakiacha ili nikae kwenye maombi au nikae kwenye sehemu ya utulivu. Ndipo mara ya kwanza sasa malaika wakaja. Nakumbuka walikuja malaika wawili. Hao malaika naweza nikasema ni mfumo wa watu. Walikuwa bega hili iko pembeni hapa na bega hili iko pembeni hapa. Mfumo wa mtu kabisa. Wakatuchukua faster. Yaani sikuweza kusema chochote. Walinichukua tu tukaanza kupaa juu kwa spidi. Tukapaa wote, yuko huku mimi niko katikati na yuko huku. Tunapaa, tunapaa. Sasa wakati tunapaa nikauliza, je, ninaenda kumuona Bwana Yesu? Hawa malaika hawakusemezana na mimi. Nikauliza tena, je, tunaenda kumuona Bwana Yesu? Hawakusemezana na mimi. Nikauliza tena mara tatu, tunaenda kumuona Bwana Yesu? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa haja ya moyo wangu, kwa sababu watumishi hao wa manabii wa zamani kwenye Biblia wanakutana na mambo makubwa.
Ya moyo wako.
Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa haja yangu, sikutaka mambo mengine. Hawakunijibu. Sijui ni kwa namna gani nikajirudisha kutoka kwenye hayo maono, kwa sababu moyo wangu haukupata amani kwamba tunaenda kumuona Bwana au kuna kitu gani. Nikajirudisha kwenye hayo maono. Hiyo ndio ilikuwa sasa mara ya kwanza sasa naenda kwenye maono. Siku nyingine tena naendelea kuomba hivyo hivyo saa 9. Naendelea kuomba saa 9. Wakaja tena baada ya siku kadhaa kama wiki mbili. Hao malaika wakaja tena. Sasa hivi wakaja tu hivi, unajua kwenye kutua hivi unahisi kabisa kuna kiumbe kama hapa anko ulivyo, na unahisi kabisa kuna mtu yupo hapa. Kwa kutupeleka tena juu. Spidi, mwendo ule ule spidi. Kwa sasa nikajua kwamba kwa sababu nishazoea hizo maono, sasa hivi nikawauliza tena, tunaenda kumuona Bwana Yesu? Sasa hivi niliwauliza mara moja tu, hawakunijibu. Nikajirudisha kama mara ya kwanza. Naona hapo? Nikajirudisha kama mara ya kwanza kwa sababu hiyo ndio ilikuwa haja. Hata kama nilikuwa naenda sijui kuona kuhusu nini na nini, sio haja yangu. Nilikuwa nataka nikutane na Bwana Yesu tu. Nikajirudisha. Hii ilikuwa ni mara moja tu, nikajirudisha. Baada ya kujirudisha, kukaa pale kuomba, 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 nikaendelea na shughuli zangu, kulala au sehemu nyingine. Sasa hiyo mara ya tatu sasa.
Na samahani, hapa ulikuwa unajirudisha vipi? Yaani wakati uko kwenye maono unapata hayo maono na vipi unarudi?
Ndio. Kwenye Biblia imeandikwa kwamba ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 12 na hata kwa Wakorinto wa kwanza 14, Paulo alisafiri mpaka mbingu ya tatu. Ila anasema alikuwa kwenye mwili au kwenye roho hajui. Ila una uhalisia mzima, uhalisia wote. Alafu pia ilikuwa ni shauku yangu kwamba jambo ninalotaka ni kukutana na Bwana Yesu.
Na Bwana Yesu.
Yaani ni kama sasa hivi tuseme uncle, twende dukani. Alafu nikawa nakupeleka kwa lazima. Unaweza kusema mimi siendi. Anasema mimi siendi dukani.
Unarudi tena.
Kwa sababu wale wanaenda na shauku ya moyo. Mungu anaangalia nafasi ya moyo wako afu anajibu kulingana na haja ya moyo wako.
Haja ya ule moyo. Aha, sawa sawa.
Ndio.
Mara ya tatu sasa.
Sasa mara ya tatu sasa nilipokuwa kwenye maombi deep, maombi, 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 maombi.
Sasa hivi hakuja malaika wala mtu mwingine. Na hiyo ni hizi mara tatu zilikuwa zina muda, sio hapa na hapa na hapa. Kwa sababu hapa ni kwa sababu ya muda. Lakini hiyo mara tatu sasa ndipo nikaenda straight. Sasa nilivyoenda straight kulikuwa kuna malaika yuko mbele yangu. Sasa hivi hawakuwa pembeni hivi, ni malaika kabisa, mfumo wa mtu. Alikuwa na mbawa. Akaniambia twende mbele. Tulipoenda mbele sasa, kwa sababu ile sehemu ilikuwa ni sehemu ya mwanga sana, ila unaweza ukaona, yaani mwanga ni mkali, ila Mungu akikuruhusu uone, unaweza ukaona. Akaniambia twende mbele. Ule mwanga unavyozidi kuwa mkali, anasema twende mbele. Nikaanza kuona sasa vitu vilivyoko mahali pale. Ndipo pale mbele kulikuwa kuna mstari umekatika hivi upande wa kushoto, na kuwa kuna mstari umekatika hivi upande wa kulia. Afu kulikuwa kuna viti kwenye huo mstari, viti 12 huku 12 huku, nakumbuka hesabu kabisa. Na nyuma ya hivyo viti walikuwa watu warefu sana, warefu sana, yaani ni mtu mrefu kuliko vile viti. Na kwenye viti walikuwa watu wamekaa upande huu na upande huu, na katikati kuwa kuna nafasi kama kuwa kuna glasi fulani, kama glasi ambayo inawakawaka hivi nyota nyota. Alafu sehemu hiyo sasa mbele kidogo kuna nafasi tena, mpaka sehemu nyingine nikaona viumbe ambao sasa hivi najua ni wenye uhai wanne wamesimama hivi, 1, 2, 3, 4, sawa sawa na Biblia inavyosema kwenye Ezekiel na hata kwenye Ufunuo. Na hawa viumbe walikuwa hivyo hivyo, mmoja na nani uso wa tai, mwingine uso wa simba, mwingine uso wa mbogo na mwingine uso wa mwanadamu vile vile. Na kwenye naweza nikasema miili yao ilikuwa na mwanga wa dhahabu, ila ule nuru ilikuwa ni kubwa sana, yaani mpaka uone kila kitu kilichopo kwenye mwili. Nuru ile ilikuwa ni kali sana, kali sana. Sasa baada ya hao viumbe wanne, mbele kidogo kulikuwa kama kuna stage. Stage kwa Kiswahili naweza nikasemaje? Stage kama jukwaa ambalo kama linaelea hivi, alafu juu hivi kuna kiti kirefu kinaelea hivi.
Jukwaa.
Pale kuna nuru yani hiyo nuru sasa nikaelezea, lakini hapa kwa sababu niliweza tu kuona, kwa sababu alisema sogea mbele. Kama tungebaki huku nyuma nilikuwa naona tu nuru, sikuona kitu chochote. Kwa hiyo nikaona kiti ambacho ni kirefu afu kinaelea. Hiyo nuru ilikuwa ni kali sana. Hapo mara kwanza sikumuona mtu yeyote pale kwenye kiti. Nilikuwa naona tu ni nuru ambayo ina mwangaza tu mkali. Akasema nisogee tena, ndo kusogea tena nikaona mfumo wa mwanadamu umekaa hivi. Nywele zake siwezi nikaelezea, ila ni mfumo wa mwanadamu amekaa tu hivi. Hakusema kitu chochote, hakusema kitu chochote kile. Afu kulikuwa kuna umbali kutoka kwenye wale viti 12 huku 12 huku mpaka kwa wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, na mpaka kwenye hiyo jukwaa au kama stage kuna umbali, yani havikaribiani kwa karibu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu ambaye ana mwanga mkali sana sana sana, hakusema kitu chochote kile. Baada ya kuona hivyo, ndio yule malaika ambaye alikuwa ananiambia sogea mbele akanipiga hapa, akasema rudi. Ndivyo kurudi, nikarudi mpaka kwenye magoti yangu nilipokuwa naomba. Hapo ndiyo mara ya kwanza kabisa Nakutana na mzee wa siku. Hiyo ndio mara ya kwanza. Nilijuaje kwamba huyu ni mzee wa siku? Baada ya maono yale, Roho Mtakatifu akaniongoza kwenye Biblia sehemu zote ambazo neno la Mungu limeandikwa kuhusu mzee wa siku, kuanzia kwa Danieli, kuanzia kwa Isaya, kuanzia kwa Yeremia hadi kwa Ufunuo wa Yohana, sehemu zote ambazo imeandikwa. Hata kuna sehemu kwenye Zekaria 3, Zekaria anatambulishwa mbele pamoja na watu wake mbele ya, kwenye Biblia inasema kwamba alikuwa mbele ya malaika, alafu kuna mtu ambaye ana macho mwili mzima ambayo ndio jiwe kuu, alafu huyo mtu akamwagiza malaika amwambie kuhusiana na ufunuo ule alioona. Sehemu nyingi sana, sio mara moja, sehemu nyingi kwenye Biblia. Akasema, mbona hichi kitu kinaendana na nilichoona? Ndipo Roho Mtakatifu akasema haya ndiyo maono uliyoyaona. Hapo ndipo nikajua kwamba kumbe hili ndio jambo ambalo nimeliona. Ndipo kuhakikisha kwa kupitia Roho Mtakatifu. Ndio, ndio.
Aha, hiyo ilikuwa ni mara ya tatu, lakini ndio mara ya kwanza kumuona mzee wa siku.
Ndio, ndio, ndio.
Na katika kuona, nini ambacho kilitokea baada ya hapo, baada ya kuona pale?
Ndio.
Na kwa sababu na kwenye kile kiti ulifanikiwa kuona mtu yeyote amekaa kwenye kiti, ama kulikuwa na ishu gani, ama kulikuwa na kazi gani nyingine ilikuwa ikiendelea pale kwa wenye uhai wanne, wale wazee 24 na wale watu warefu walikuwa wamekaa pale?
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na nini kilichokuwa kikiendelea pale?
Ndio. Asante. Kilichokuwa kinaendelea pale, mimi nilikuwa naabudu wakati ninaomba. Sasa nilivyokuwa transported, kwa sababu ile hali nilikuwa nishaizoea, ile kuchukuliwa kufika mpaka pale, nilikuwa ninaabudu na malaika walikuwa wanaabudu. Ndio hapo katika kuabudu huko, yule malaika aliyekuwa mbele yangu akasema sogea mbele. Wakati hapo naabudu, na wakati naabudu huwa kichwa naangalia chini. Kwa anasema sogea mbele. Ndivyo mpaka nikaona. Sasa kwenye ile sehemu ya mwisho anasema sogea mbele, ndipo sasa ndo ninaona kwenye kiti, ila kuna mfumo tu. Nikisema mfumo naongelea, ukiangalia hivi unajua kuna mtu ameketi, ila hujui huyu mtu ni wa namna gani, na nuru iliyokuwa pale ni nuru ya ajabu. Yaani siona kama naweza nikachora kwamba hili ni duara au huu ni mti, lakini vile vitu kwenye mti na hapa pamepinda hivi pameenda hivi, hiyo ni ngumu sana kuona.
Aha. Aha. Sawa. Na baada ya hapo ikawaje sasa safari nyingine?
Sasa hapo baada ya kurudi sasa ndipo malaika akasema nitakuwa tunakupeleka kwenda kuona mbingu na kuzimu. Mara kwa sababu ukishazoeana inakuwa ni kawaida, ni kama rafiki anakuambia tutaenda hivi tunaenda hivi. Ndipo sasa hapo mara ya kwanza kabisa naanza kuchukuliwa kwenye hizi ziara za kwenda mbinguni. Malaika akanichukua tukaanza kupita kwenye hii anga ya kwanza, kwa sababu Biblia inasema kuna mbingu tatu, mbingu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Lakini kwenye Zaburi pia inasema kuna mbingu zingine zipo juu zaidi, na Mungu naye anaketi sehemu ya juu zaidi kupita mbingu zote. Kwa sasa malaika akatupeleka mpaka hapa ambapo nikaweza kuona miji na ardhi na dunia, lakini kwenye anga. Akatupitisha mpaka hapo. Hapo kwenye kupita na kuzunguka hivi, tukapita tena sehemu ya pili. Kwa maelezo yake alisema huu ni ulimwengu wa kati, kwa maelezo ya huyo malaika, au middle realm aliniambia kwa Kiingereza, ulimwengu wa kati. Kwenye ulimwengu wa kati tukapita tena mpaka kwenye hiyo mbingu ya Tatu. Tulipofika kwenye mbingu ya tatu, tulifika kwenye bustani ambayo kijani kilienda mpaka kule, sikuona mwisho. Kulikuwa kuna maji, maua na kila kitu. Akaniambia hii ndio sehemu watu wanakuja kutafakari. Yaani kwa mfano kama mtu amepiga magoti au anaomba akiwa hapa duniani, anaenda kwenye sehemu ile ya utulivu kutafakari. Ndo akaniambia ukiona kwamba mtu kama Elia sijui anaenda mlimani kuomba, roho yake inatoka kwenda sehemu ile kutafakari, kurahisisha maongezi yake na Mungu au maongezi yake na Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya kutoka hapo sasa tukaenda mpaka sehemu nyingine. Hiyo sehemu nikaona ngazi imetoka chini hivi imepanda, afu inavyozidi kupanda inazidi kuwa nyembamba, imepanda imepanda mpaka kuna sehemu kuna kama naweza nikasema ni kama ni tanuru au lichumba mpaka hiyo sehemu, afu hiyo lichumba linaingia hivi. Sasa nilivyoona ile ngazi nikaona kuna watu wanapanda, lakini wachache wakati ule wanapanda. Malaika ndio akaniambia kwamba nilipofika kwenye ile ngazi, malaika yupo mbele yangu ananielekeza ninachoona. Akaniambia kwamba hii ndio ngazi ambayo wateule wanaelekea mbinguni, safari yao ya kwenda mbinguni. Nilivyoona hiyo ngazi, kulikuwa kuna watu wachache wanaopanda, kulikuwa kuna nafasi kati yao, wachache wachache. Na ile ngazi inavyozidi kwenda juu inakuwa nyembamba, huko chini ni pana, kule juu ni nyembamba. Mpaka kufika kule juu kuna kama lichumba ambacho kinaingia ndani hivi. Huko ndani sikuweza kuona vizuri, ila niona tu ile ngazi kuwa nyembamba na inapanda. Ni ngazi ndefu sana. Baada ya hapo sasa tukageuza upande wa chini hivi, ndo nikaona ile tanuru lipo chini sana, chini, giza liko chini chini sana. Ndio kasema hiyo tanuru ndilo tanuru la Sheol. Kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa Sheol, kwamba tanuru lisiokuwa na mwisho, giza lisiokuwa na mwisho. Ndipo akanielezea hivyo.
Okay.
Hiyo ndio mara ya kwanza, ndo tukarudi vile vile kwenye sehemu ninapoomba pale, nikarudi pale nikiwa vile vile. Ndipo kushukuru Mungu na kuabudu na kuendelea na kazi zangu. Hiyo ndo mara ya kwanza baada ya kumuona mzee wa siku.
Okay. Na wakati una kwenye ile ungazi kupungua na nini, hakuna vitu ambavyo pengine ulikuwa ukipata nafasi ya kuzungumza ama kumuuliza malaika nini maana yake? Kwa mfano umepanda ukasema ukaona miji ukiwa juu, hakuna chochote alichosema kwa ajili ya ile miji, na mpaka mnapanda na kufika huko na kukuelekeza sehemu ya wateule wake pamoja na kule kwenye hilo shimo lisilokuwa na mwisho.
Ndio. Kwa kweli hakunielezea kitu, kwa sababu ukiwa kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaenda kwa haraka zaidi kama sio kama kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani muda kwenye ulimwengu wa roho upo haraka zaidi, na hata ufahamu wa kujua jambo ni wa haraka zaidi. Kwa hata hivyo nikisema kwamba malaika kaniambia, ni kwamba ninajua tu kiroho kwamba naijua hiyo sauti anayoiongelea, sio kwamba anaongea na mimi uso kwa uso. Hapana, ni kwamba akishasema kitu nakijua mimi mwenyewe kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Aha, aha.
Sawa. Kwa hiyo ndio mara yangu ya kwanza baada ya kumwona mzee wa siku kwenda kwenye hiyo ziara. Sasa mara ya pili, hii ndio mara ambayo nimeshuka kuzimu. Sasa hivi sikwenda kwenye sehemu yangu ya maombi, nilikuwa pale pale kitandani, nilikuwa tu nimejiegesha, sikulala. Baada ya kujiegesha, mara tu nikashangaa ninaanza kushuka chini spidi, hii ardhi ikapasuka, nikaanza kushuka spidi bila malaika, bila kitu chochote kile.
Mimi mwenyewe na kama ninaanguka kwa spidi, ninaanguka kwa spidi, kushuka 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 mpaka nikatua sehemu kuna naweza nikasema volcano unahitaji moto wa volcano.
Tumezoea hivyo volcano.
Ni volcano tu, lava, ni moto wa mlimani, mlima inayolipuka.
Na ni lava kwa Kiswahili chake.
Baada kufika pale nikaona watu ambao wamefungwa minyororo hivi, alafu wamefungwa mkononi na miguuni, watu wako wengi, alafu kuna ile chokaa, yani ya kwamba ile chokaa mpaka imeingia kwenye miili ya watu. Watu kabisa, watu wana hizi ngozi ya nyama, chokaa imeingia kwa, alafu ile lava sasa ilikuwa inapita kwenye miili yao hivi. Hiyo lava sio, hii sio ziwa la moto. Hii sio ziwa la moto. Hii ilikuwa tu sehemu ambapo hawa watu wanateswa, na kulikuwa kuna naweza nikasema ni mapepo ambayo yako ni majitu ambayo hayana figa, yani siwezi nikaelezea vizuri, hayana umbo, ila ni kama majitu tu yanawatesa wale watu.
Hayana umbo.
Ndipo sasa nilipofika pale na kuona vile, nikaambiwa kwamba hawa ni Wakristo au watumishi wa Mungu ambao wameanguka kwenye dhambi na wakashindwa kutubu kabla ya mauti yao. Kuna na yule malaika akasema, na wewe usipotubu utakuwa miongoni ya hawa. Ile hali ilikuwa sio nzuri kusema kweli, ninacheka lakini sio nzuri. Majonzi yakajaa moyoni mwangu kusema, kwa sasa ninawezaje niepuke hii mahali? Nikamuuliza yule malaika alikuwa mbele yangu, akasema unahitaji neema ya wokovu, sio kuomba, sio sijui kunena kwa lugha, hapana. Unahitaji neema ya wokovu, neema ya Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu ikikushukia, ndipo hapo unaweza ukaokoka. Sio kwa kwenda kanisani, sio kwa kuomba, sio kwa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu anawajua walio wake, na kupitia Roho Mtakatifu pekee wao ndo wanaweza kumjua yeye. Na kupitia Roho Mtakatifu ndipo Yesu aliweza kufufuka kutoka wafu ile siku ya tatu na kupaa mbinguni. Yesu hakujifufua mwenyewe. Kwa neema ya wokovu inakuja tu pale Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu na kutuhuisha mara ya pili, ndio tumekuwa tumezaliwa mara ya pili. Ndio, ndio.
Hiyo sasa ni sehemu nyingine ambayo ulionyeshwa juu ya watumishi ambao wameanguka katika dhambi na wakupata muda wa kuweza kutubu.
Ndio. Kutubu, ndio, ndio.
Safari nyingine pia ambayo
Sasa hapo kwa sababu ya muda najaribu kufupisha fupisha.
Safari nyingine baada ya hapo?
Safari nyingine. Okay. Wakati wa maombi kuna mambo mawili. Kuna kuongozwa na neno na kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kuongozwa na neno, ile neno la Mungu, kwa mfano unasoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele.
Upendo wa Mungu. Milele.
Kwa kupitia ufunuo huo, kwa kupitia andiko hilo, unaweza ukapata ufunuo wa kwako mwenyewe. Ila kuna mwingine hahitaji kuwa na ufunuo wa neno la Mungu, Roho Mtakatifu mwenyewe anamtokea, kama ilivyokuwa kwa Paulo, kwamba yeye hajui kuhusiana na Ukristo na tena alikuwa anawatesa Wakristo, ila kwa kupitia njia yake hiyo hiyo Mungu akamtokea akiwa anaelekea Dameski na akamwambia, mbona unanitesa mimi? Mimi ni Bwana Mungu ambaye unanitesa. Kwa hiyo hizo ni njia mbili, najaribu kuelezea tu ili mtu asipate shida wakati ananisikiliza. Okay, basi hiyo na sehemu ya tatu sasa, malaika tena alinichukua Tukaenda sasa kuzimu. Kuna kuzimu ambayo ni mji, ambayo sio kuzimu ile ya moto. Hapana, hii ni mji kama mji tunavyoona hivi. Kuna magari, kuna majumba, kuna mahekalu, vitu vya aina yoyote ile. Sasa kufika pale sasa, tukafika sehemu ambapo kuna libango likubwa. Libango likubwa hivi kama haya ya matangazaji tunakutangaza hivi. Na kwenye ile bango ilikuwa picha ya mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu anajulikana tu. Sasa kwenye lile bango walikuwa wanaangalia matendo ambayo wanayafanya akiwa duniani, yani kama kuhubiri, kutoa neno, kuombea wagonjwa na wanaponya, au kutoa unabii. Walikuwa wanaangalia kupitia ile bango, na ni kuzimu kabisa, kuzimu. Sasa yule malaika akasema, kwa nini huyu mtumishi yupo huku wakati ni jambo la Mungu? Wakasema kwamba hawa wanaangalia, wanafuatilia kila namna ili kupindua kazi wanazoifanya. Maana hawa mapepo na majeshi ya mapepo hawana shida na watu wa duniani. Maana watu wa duniani tayari wapo kwenye himaya yao, lakini hawa watu wa Mungu ndio wanapigana nao, kama ile Efeso 6:10 inavyosema kwamba vita vyetu sio katika mwili na nyama, bali ni katika roho, kwamba kuna ngazi za mapepo na majeshi ambazo tunapigana nao, na hao ndio wanafanya vita na wateule wa Mungu, yani wa Kristo au watumishi wa Mungu. Kwa akasema kwa hivyo basi, we Mark, waombee watumishi wa Mungu, watie mikononi wa Mungu, waendelee kupata neema ya Mungu kufanya kazi hiyo. Ndio hiyo ni wakati, nafasi ya tatu ninaenda kuzimu, ambayo ni mji kama mji. Kuna viwanda, kuna majengo, kuna mahekalu, ila tofauti yake ni moja tu, kuna giza, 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 giza kama giza, ila tu kwa uwezo tu unaweza kutambua kwamba hapa ni hivi. Hadi kuna mahospitali, mpaka hospitali zipo, mpaka benki zipo.
Na picha ya mji huo ni ipi? Kwa mfano mtu anaweza akaona mji kwambia huu mji ni mzuri sana.
Ndio
Mji wake uko vipi wa huko?
sio mzuri, umejawa na giza, umejawa na giza sana. Alafu kitu cha kushangaza ni kuna usiri sana, kuna usiri sana sana.
Usiri kwa maana gani?
Usiri kwa maana kwamba kazi zinazoendelea haziwezi zikaonekana kama mtaani hivi, mpaka uingie kwenye hilo jengo ndilo ujue kinachoendelea.
Okay, sawa.
Ndio.
Na safari nyingine pia ambayo ulienda.
Okay, labda niseme kuhusu safari ambazo nimekutana na Bwana Yesu. Maanake safari ni nyingi sana sana. Okay, ngoja niseme safari ambayo nilikutana na Bwana Yesu. Basi wakati huu sikuwa kitandani wala sikuwa sehemu yangu ya maombi, nilikuwa mlimani. Wakati wa mlimani kuna njia mbili za kumwona Bwana Yesu. Kuna njia moja kwa kadri ya imani yako. Kwa mfano ukisoma ile Luka, kuna watu wawili ambao walikuwa wanaenda Emau, na kwenye hiyo njia walikuwa wanaongea habari za Yesu, na Yesu mwenyewe akatokea pembeni yao akaanza kuwaongelesha. Mmoja wapo nafikiri alikuwa ni Cleophas. Baada ya kuwaongelesha, Biblia inasema walikuwa wamefumbwa macho ili wasimjue yeye, mpaka kumkaribisha ndani, kula naye chakula, ndipo macho yao yakafunguka kwamba huyu ni Yesu Kristo. Pia hivyo hivyo tunaona kwa Maria ambaye alienda pale na alimuuliza kijana ambaye alikuwa kwenye shamba hapa, je, umemwona Bwana wangu? Kwa kumbe kutokujua kwamba huyo ndio Yesu Kristo mwenyewe. Kwa kuna njia mbili za kumwona Kristo. Kuna kumwona kwa ngazi ya imani yako, yaani Imani yako ilivyojenga kwa kiasi gani, na kwa njia nyingine ni hali ya utukufu ambayo Biblia inasema hakuna jina kupita jina la Yesu Kristo, na kupitia jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Hiyo ndio ngazi ambayo Mungu mwenyewe amempa. Ukisoma hata ile Danieli 7:10, mzee wa siku anamwambia, akamwita mwana wa Adam ampe ufalme, utukufu, mamlaka juu ya kila kitu. Hiyo ndio ngazi ya juu sana ambayo hiyo ni ngumu kuiona. Kwa kuona huko sasa kwenye maombi pale, ninaomba mfano wa mtu mrefu sana. Hii ni tofauti na ile mara ya kwanza na mara ya pili. Mfano wa mtu mrefu sana sana akaja kwangu akasema maombi, kwa sababu wakati ule nilikuwa na haja sana ya kukutana na Kristo. Nikawa namwambia haja yangu mimi ni kukutana na Kristo, haja yangu ni kukutana na Kristo. Kwenye maombi, sio kukutana naye. Haja yangu ni kukutana na Kristo. Akasema, Mark, unaona maombi ulikuwa unafanya sijayasahau, ninayakumbuka, ila nilikuwa nasubiri wakati mwafaka nije kukutana na wewe. Mfano mtu ni mrefu sana sana na ana utukufu mkubwa. Kwa leo nimekuja kukutana na wewe kwa hali ya moyo wako. Ndivyo na mimi nikafurahi, nikapata amani moyoni mwangu kwamba na mimi pia nimekutana na Bwana Yesu Kristo, na pia naweza nikashuhudia kwa mtu kwamba Yesu yu hai, anaendelea kuishi mpaka leo. Biblia inasema kwenye ile Ibrania 13:8, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Amen. Amen.
Katika nyakati zote hizi Mark, natamani kujua na mtazamaji pia anatamani kujua kwamba katika hizi safari na vile ambavyo malaika wamekuongoza, umeona mzee wa siku, umemwona Kristo, umeona namna ambavyo watumishi mbalimbali ambao walikuwa huko kuzimu kutokana na kwamba walianguka kwenye dhambi, na katika maisha haya tunayoishi saa hii, vipi ambavyo unaweza kuzungumza na mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu, vile ambavyo kiimani ama katika maisha kumekuwa na nyakati nyingi, kumekuwa na watumishi wengi, kumekuwa na mambo mengi ambayo hayako sawa sawa kutokana na vile ambavyo Kristo anatamani kuona sisi kama wanadamu tunaenda katika mapenzi yake na kufuata kile ambacho amekuwa akituelekeza.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Kweli. Ndio, ndio. Ndio. Asante sana. Aya hii imetabiriwa na Kristo Yesu mwenyewe kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Ukisoma ile Mathayo 24, pia ukisoma waraka wa kwanza wa Timotheo 3, watu watakuwa wakupenda pesa, wakupenda mali, pia wakupenda injili ambazo zinawastahili wao, sio injili ya kweli ya Mungu. Hizi ni nyakati ambazo Yesu mwenyewe alizitabiri kana kwamba watu watapotoka kwenye injili ya kweli. Hata wale wateule watapotoshwa kwa kusikia injili ambazo zinawataka wao wenyewe. Kwa mfano, wakati huu manabii ni wengi ambao wanaelezea mambo mengi tofauti na injili kuu ya Kristo Yesu. Injili kuu ya Kristo Yesu ni kulihubiri neno la Mungu na kufanya maombi. Ukisoma ile Matendo 6, wale mitume ambao walishapata uvuvio ile Pentekoste, waliwaambia wale watumishi wengine kwamba nyie fanyeni kazi za uinjilisti na fanyeni kazi za ualimu, ila sisi tuache tuliangalie neno la Mungu na maombi. Hii ni amri kuu ya mitume na manabii. Walishikilie injili Kristo ya kweli na maombi. Hizi ndo njia mbili kuu ambazo kama mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu ameitwa na Mungu, anabidi asimama nazo kwa ukweli. Pengine kinyume na hapo inakuwa sio injili kweli ya Kristo Yesu. Ndio, nadhani nimejibu.
Aha. Na nyakati zipi Ambazo ulizipata ama ujumbe ambao Kristo alikupa na ukaona unafaa sana kwa kizazi hiki.
Ndio hiki. Ndio. Asante sana. Basi kwa swali hilo naweza nikalijibu hivi. Wakati naenda kwenye hizo ziara, kwa sababu kuna mambo mengi nimeyakatisha kwa sababu ya muda, kuna ujumbe niliopata ambao malaika alinipa chuo. Baada ya kunipa kile chuo, nikakifungua, na kile chuo kilikuwa kimeandikwa ombea chombo, yani ombea watumishi wa Kristo wakati huu wa mwisho, kwa sababu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu wakati wa mwisho. Hakutakuwa kuna sehemu kwamba mtumishi huyu au mtumishi huyu, hapana. Ni utakuwa ni sehemu ya uamsho, na tunaona sasa hivi duniani kuna uamsho mkubwa sana. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao malaika alinipa. Lakini kiukweli kabisa kulikuwa kuna mkutano mbinguni ambao umeshaandaliwa na Kristo Yesu yupo tayari kwenye kiti cha enzi, yupo tayari kurudi kulipokea kanisa. Kwa hiyo mkakati huo uliandaliwa, lakini mimi nilikuwa tu na malaika ambaye alinipa ule ujumbe kwamba niombee uamsho wa mwisho, watu wengi waingie kwenye ufalme wa Mungu. Ndiyo. Sasa safari za mbinguni ni nyingi, na kwenye safari moja kati ya hapo nilipelekwa, kuna sehemu kuna uwazi, na kwenye huo uwazi ni kama hekalu ambalo lina uwazi. Kwenye hilo hekalu kulikuwa kuna watoto wadogo wadogo tu, na nilimwona malaika pia anawaongoza hao watoto. Sasa nikamuuliza malaika, pale wanafanya nini? Ndipo nikajua kwenye Biblia inasema wapendeni hawa watoto wadogo, maana malaika wao wanaonana nami uso kwa uso. Kwa hiyo ndo nikajua kwamba okay, kwa hata malaika huwa watoto wadogo wanawaongoza, na mtoto akiingia huku duniani kama kuzaliwa tayari anaashiriwa kwamba ana malaika wake ambaye yupo naye kuanza maisha haya, kumlinda na kumuongoza mpaka ile kusudi la Mungu litakavyotimia. Kutoka hapo tena tukahama tena na malaika, tukaenda kwenye meza ya karamu. Hii inaitwa meza ya karamu. Tulipofika kwenye ile meza ya karamu, ile meza ilikuwa imeanza kuanzia hapa, imeenda mwisho, sikuweza kutambua, na viti vilikuwa vimeandaliwa kama meza kabisa ambayo ipo standard. Lakini kuna kiti kimoja nilikiona kilikuwa kimesogezwa nyuma kidogo hivi, kana kwamba mtu anasogeza ili akae. Ndipo nikamuonesha malaika, mbona kile kiti kimesogezwa nyuma? Ndivyo akasema, huyu ni mtu ambaye ni Mkristo sawa, ila katika ukaribu wake na Kristo Yesu umepungua, kwa kiti chake isipowezekana kinaweza ikaondolewa. Yaani mtu akiwa na Kristo Yesu kwa ukaribu, afa akianguka katika dhambi, ule ukaribu unaondoka. Lakini kwa sababu tayari ana shina la wokovu, ana neno la Mungu na ana msingi wa wokovu wa imani, nafasi yake inaweza ikarudishwa. Lakini akipotoka kabisa, kiti chake ndo kinaondolewa kabisa kabisa. Kwa hiyo ile ni kama ni nafasi ya pili mtu kumkaribia Yesu zaidi. Ndio.
Okay.
Ndio.
Hizo bado safari nyingine ama
Safari zipo ni nyingi, ila kwa sasa hivi ngoja niishie hapo tu.
au unataka kuishia hapa? Sawa, nataka tuingie kidogo, turudi nyuma.
Ndio.
Tunaendelea hapa kama nataka turudi nyuma kwanza kwenye mwanzo kule ambapo umesema umemuona mzee wa siku ambaye ni Mungu mara moja, na wakati ukiwa mdogo ulisema ulimwambia Mungu kwamba unahitaji kuona uwezo wake wakati ukiwaona wakina Musa na wengine na manabii waliopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati kwenye kitabu cha Kutoka pia Mungu anamwambia Musa, kitabu cha Kutoka 33:20, kwamba wakati Musa anamwambia Mungu nahitaji nikuone, Mungu anamwambia hakuna aliyewahi kuniona akaishi.
Ndio. 3. Nikuone. Ndio. Ndio.
Na kwenye kitabu cha Marko pia Yohana 6:46 hapo mpaka 47 inaweza kuwa hakuna aliyewahi kumuona Baba. Uliweza vipi kumuona?
Kuona kiti, kuona wazee wale 24, kuona wenye uhai wanne na kuona kiti cha enzi cha mzee wa siku. Na vipi iliwezekana vipi? Na wakati hapa pia katika maandiko Mungu anasema hivi.
Ndio. Sawa sawa. Asante. Kwanza wale watu wa Agano la Kale walikuwa ni mtembeo wa kumhofu Mungu, kwa sababu Mungu alijifunua yeye kama yeye. Kwa mfano tunaona kwa Abraham, Mungu alimfuata wakati bado yupo kwa Uru wa Kaldayo, akiwa na baba zake walikuwa wanaabudu sanamu. Kwa Mungu akajionyesha mwenyewe akasema, Abraham, toka kwenye hiyo familia, nenda kwenye nchi nitakayokupa. Hapo ni Mungu mwenyewe ambaye anamtokea mtu na kumwambia neno lake, neno la ahadi. Pia tunaona tunasogea mbele, tunaona kwa Musa na pia tunaona kwa Joshua kama walivyosema Kutoka 33:15. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamhofu Mungu kwa sababu Mungu
Ilikuwa Kutoka 33:20 pale ukisoma leo.
20 walikuwa wanamhofu Mungu kwa sababu Mungu alijifunua yeye kama Baba. Hata sehemu nyingine anasema mimi niko ambaye niko,
Lakini wakati huo Musa mwenyewe alitaka kuona ili athibitishe kwamba huyu ndiye na nimemuona na ndiye ambaye ametuambia tutoke twende nchi ambayo ametuahidi.
kwamba ndio. Ukisoma Agano Jipya, ukisoma ile Yohana 5 kuanzia mstari wa 3 pale, Yesu alikuwa anajibizana na Mafarisayo na Masadukayo. Alikuwa anawaambia, nyinyi hamumjui baba yangu, lakini mimi ninamjua, sauti yake naisikia, hata uso wake ninaujua, na huyu ni Kristo Yesu. Na kama neno la Kristo Yesu lipo ndani yetu, uweza huo huo tunao. Sisemi nimemuona mzee wa siku kana kwamba uwezo wa roho yangu ni kubwa sana kama sijui watumishi hawa ambao wamemuona Kristo. Nasema hivyo kwa sababu ya neema ya wokovu ilivyoniangukia. Sio kwa uwezo wangu, sio kwa maombi yangu, sio kwa kufunga na kuomba. Haiwezekani. Hiyo ni neema ya kuu sana. Ni neema kuu sana sana sana. Ni neema kuu sana ambayo mpaka hiyo neema ikuangukie ndivyo unaweza ukapata maono ya namna hiyo. Ndio, ndio.
Sawa. Kuna nilikuuliza swali moja kwamba ulisema hapa kwamba mbingu kule kuzimu kuna maisha kama haya yanayoishi, mabenki, nyumba, watu wanaishi na maisha yanaendelea kama haya.
Ndio, ndio. Yanaendelea. Sawa sawa.
Lakini baadaye tena ukasema wakati unapata maono mengine uliona shimo na mateso na kuna vyumba pia.
Ndio.
Sasa hapa kuna kuzimu ngapi pengine? Hii uliona kuna wakati mmoja unasema uliona kuna vyumba vyumba, nafsi za watu zinaingia. Wakati mwingine umesema kuna maisha mengine ambayo yanaendelea na kuna sehemu ambayo pia kuna mateso na kuna wale malaika ambao walioasi na wakafungiwa, lakini pia kuna vyumba ulivyoona pamoja na maisha ya watu kawaida.
Ndio, ndio. Ndio.
Hapa kuna utofauti upi wa kuzimu?
Unajua kuzimu ni mji kabisa. Mungu alishautenganisha kwa wale ambao watakao muasi. Wakati shetani anamuasi Mungu akiwa mbinguni, ukisoma ile Ezekieli 12, Ezekieli 14, hata Isaya 12, Mungu alishamuona kwamba tokea mwanzo Ibilisi atamuasi, alishaona moyoni mwake. Kwa hivyo basi alishaandaa sehemu ya kumweka. Baada ya kumwambia sasa nitakuangusha toka mbinguni, ile sehemu ya kumweka alishaiandaa kwa sababu alishamuasi toka mwanzoni. Kwa alishaandaa mji ambao kwamba hawa watu watakuwa moja kwa moja sio na mimi na mbali na uso wangu. Kwa kwenye huo mji sasa ndipo shetani alipojiinua kwamba yeye ni kama Mungu. Ukisoma Biblia vizuri anasema aliona moyoni mwake kwamba anataka ajiinue zaidi ya nyota za Mungu. Kwa kutokana na wale wa theluthi ya malaika alioweza kuwadanganya, hao ndio akawachukua na kuanza nao Ufalme wake mwenyewe, yeye kama yeye kama Mungu. Sasa kwenye kuanza huo ufalme akawa anaiga picha ya ufalme wa Mungu na analeta kwake. Kwa kila kitu kilichopo kwenye ufalme wa Mungu anakiiga afu anakileta kwake. Kwa kama kwenye ufalme wa Mungu kuna sekta ya finance au sekta ya tunaweza tukasema ya kumiliki fedha, uchumi, naye akaiga akaleta hiyo kwenye ufalme wake.
Uchumi.
Kama kuna sekta ya afya na ipo, akaiga hiyo naye akaileta, lakini afya ambayo ni tofauti na mapenzi ya Mungu. Kama kuna sekta labda ya tuseme sekta ya nini, kwa mfano ya demokrasia au kutengeneza sheria, naye akaiga anaileta kwenye ufalme wake. Kwa kwenye ufalme wake sasa kuna sehemu nyingi sana za kuigwa, mji kabisa, mji
Na hii ya mateso inakuwa vipi hapa kwenye shimo la mateso?
teso.
Nafsi zinafungiwa kule na watu wenyewe ndio wanaotamani kwenda.
Ndio.
Hapa kuna kuwepo vipi kama huku kuna maisha mengine na haya mateso yanatokea wapi pia?
Kuzimu ipo kwenye ngazi tofauti. Kwenye ngazi hizi za kuzimu, shetani kumlocate ni ngumu sana. Ukisoma Biblia inasema aliwaambia hao wafalme, ndiyo huyu aliyowadanganya. Hapo hapo kwenye ile Isaya 12 na Ezekiel 14. Hawa wafalme wakamwangalia, kumbe ndio huyu aliyetudanganya, ambaye anamwongelea ni Lucifer. Ndio huyu aliyetudanganya. Kwa hiyo hawa wafalme wapo kwenye ngazi za juu zaidi, na yeye Lucifer kwa kiburi chake na kujiinua yupo sehemu ya juu zaidi kuliko hawa wafalme. Upo kwa kwenye hizi ngazi, anaanza ni yeye, hawa principalities, powers, rulers and authorities in the heavenly realms. Sio kwenye hii ardhi ambayo tunaiona, hapana, ni mji ambao upo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa chini kabisa ya huo mji ndipo kunao wafungwa na wanaoteswa ambao wamekubali kumfuata shetani kupitia na maisha yao waliokuwa naishi hapa duniani, kama ni maisha ya dhambi, kama ni kutokusamehe, kama ni ushirikina wa namna yoyote ile. Kwa hiyo hao walikuwa wako chini ya utawala wa shetani, na kwa sababu huo mji ulishatengwa na Mungu kwamba hawa ni waasi, yeye shetani ndio anakuwa wapi kuwatawala hawa. Yeye shetani mwenyewe ndio anaamua kwamba mtu kama huyu adhabu yake itakuwa ni hivi na hivi.
Na kwenye hawa sasa tulioko katika ulimwengu huu na wale walioko kwenye ulimwengu wa huko kuzimu, wenye maisha kama ambavyo tunaishi kwenye, ni wapi ambao wanaenda sasa huko?
Ndio.
Au ni nani anayewaruhusu sasa kwamba hawa wanaenda na hawa wengine?
Aha. Si kama sisi Wakristo wa Mungu ambao tunapata nafasi ya kutembelea milki za mbinguni na tunapata nafasi ya kujua siri zilizoko mbinguni. Yesu karibia injili yake yote anaelezea kuhusu ufalme wa mbinguni uko hivi, ufalme wa mbinguni uko hivi, ufalme wa mbinguni ni kama mbegu, ufalme wa mbinguni ni kama lulu ya thamani sana ambayo mtu akiipata anauza kila kitu ili aipate hiyo lulu. Alikuwa anaelezea kwa mfano sana kuhusu ufalme wa mbinguni kwa sababu ya watu uelewa wao walikuwa ni uelewa wa hapa duniani, sio uelewa wa ufalme wa mbinguni. Kwa sisi tunaishi hapa duniani tukielekea wapi? Kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa maisha yetu tunayaongoza kama mtu ambaye anategemea kuishi milele kwenye ufalme wa mbinguni. Ila sasa wanaoasi wanataka ufalme wao uwe hapa, wanataka mali zao zibaki hapa, wanataka umaarufu wao uonekane wapi? Bado wakiwa hapa. Hiyo sasa wanaenda upande wa pili,
Sawa.
upande wa pili huko sasa ambapo wanaweza wakapata hizo mali na hizo dini ili wajitengenezee nafasi hapa. Ila sisi Wakristo wateule maisha yetu tunaelekezea tukaishi wapi? Katika ufalme wa mbinguni.
Utofauti wa safari zako Kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema kwamba amepata maono, mwingine anapata ndoto.
Ndio.
Wewe umesema mara zote ulikuwa ukienda kwa maono, na kati ya maono na ndoto utofauti wake uko vipi?
Ndio, ndio.
Na hem tuende kwanza hapa, kati ya ndoto na maono tofauti yake nini?
Mtu na maono.
Na wewe ulihakikisha vipi kuamini kwamba hiki kitu baada ya maono na kukataa kwamba kuna wakati ulisema unawauliza malaika naenda, hapana, ukarudi tena hapa na ukatolea mfano wa Paulo kwamba alisema mimi sijui kama nimeenda mbingu ya tatu, sikujua kama nimeenda kiroho ama kimwili.
Ndio. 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 Ndio.
Utofauti wake uko vipi hapa, ndoto pamoja na maono, na wewe uhakika wako kwamba kweli hapa nimepata na hiki ndicho ambacho Kristo alikitaka?
Na. Sawa, asante. Kwanza nianze na tofauti kati ya ndoto na maono. Neno la Mungu inasema kwenye ile Ayubu kwamba kuna ndoto za usiku na pia kuna ndoto na pia kuna maono ya usiku na kuna maono. Ndoto za usiku ni lazima ulale, lazima ulale. Na kipindi kile kabla tu hujalala, hali ya moyo wako iko vipi? Ukiwa unatafakari neno la Mungu, ukiwa unawaza kuhusu mambo ya Mungu, ukisoma ile Zaburi 39 mstari wa 3, Daudi akiwa kwenye kitanda chake anatafakari uzuri wa Mungu, ukuu wa Mungu, hapo ndipo akaona maono. Yayo inaitwa maono ya usiku. Ndoto, ukilala ufumbe macho, ukiona, hiyo ni ndoto. Maono ya usiku, ukiwa unatafakari, ukiwa macho, lakini ni usiku, ukaona maono, hayo ndio maono ya usiku. Lakini maono kama kawaida, kama sasa hivi Biblia inasema ilivyofika wakati wa mchana, Petro akaona pazia linashuka hivi na akaambiwa kila kitu kilichopo ndapo ndani unaruhusiwa kula. Hayo maono aliona ikiwa ni mchana, au ni maono ya waziwazi.
Kwa Biblia kuna sehemu hapa sijui ni kama hata director ni
Ndio.
wazee wataota ndoto, mabinti watafanyaje?
Yoeli 2:20 ndani.
Yoeli, kile kitabu cha Yoeli.
Ndio.
Hapa utofauti wake uko wapi? Hapa nimekoti hapo kwenye hiyo kwamba wazee kama
Ijapokuwa wakati ule Roho wa Mungu atapomwagwa duniani, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, mabinti watatabiri.
ndoto, mabinti watatabiri, yes. Sasa hapa katika hili na umetupa utofauti wa maono na ndoto, uhalali wake uko vipi katika kujua kwamba hiki ninachokipata kama pia hiki ninachokipata ni maono na haya ni maono ambayo nimeelekea kule, nimepata hii message.
Ndio. Kwanza kabisa tunasema you have to be grounded in the word. Neno la Mungu lazima liingie ndani yako kwa wingi sana.
Lijae kwa wingi.
Ukisoma ile Efeso 5:16 anasema msijazwe kwa nini? Kwa bia, kwa mvinyo, ila Roho Mtakatifu.
Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho.
Kujazwa Roho Mtakatifu, neno la Mungu liwe kwa wingi sana ndani yako. Yaani liwe kwa wingi kiasi kwamba hauna nafasi ya kuchagua. Neno la Mungu likuongoze kila hatua. Biblia inasema mtu ana uwezo wa kuhubiri, lakini Roho Mtakatifu ahubiri apendavyo. Ukisoma ile Yohana, ukisoma ile Matendo 16:6-7, Paulo alikuwa anaelekea wapi? Troas, akiwa na Silas na Timotheo. Wakati wanaenda bila wao wenyewe kujua, Roho Mtakatifu akawasimamisha, akawapindisha waende upande mwingine. Walikuwa na mawazo yao kwamba sisi tunaenda kuhubiri sehemu fulani. Roho Mtakatifu akawapindisha wakaenda kuhubiri sehemu nyingine, akawastopisha kabisa hivi. Kwa mtu anaweza kuhubiri, lakini Roho Mtakatifu anahubiri apendavyo. Mtu anaweza akasema kwamba kwa jina la Yesu, Yesu ni Bwana, Mungu anasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini moyoni sivyo ilivyo. Ukisoma ile waraka wa kwanza Petro 4:11, mtu yoyote atakayesema maneno ya Mungu aseme vile vile kulingana na neno la Kristo.
Yaani mtu yote atakaye kusimama kuhubiri lazima aseme maneno yale yale ya Mungu.
Na katika safari zote hizi sasa ambazo umeenda, Kristo alilenga nini katika kukupa maono hayo na kutuma malaika zake na kuona mzee wa siku? Nini ambacho alikilenga kwa ulimwengu huu wewe uweze kukifikisha?
Ndio. Sawa, asante sana. Wakati ule sasa nilikuwa bado sijajitambua kihuduma. Wakati ule nilikuwa bado, kwa sababu nilikuwa ni muumini wa kawaida. Nilikuwa naenda kanisani tu, ninahudumia pale, nina sifa kwa kuabudu na kuomba na kurudi. Sikujua kazi yangu kwenye ufalme wa Mungu ni ipi. Baada ya kukua ukaribu na Yesu Kristo sasa, ndipo sasa kile kipawa cha utumishi kikaanza kujaa ndani yangu. Ndipo Mungu akaniitia kwa habari ya uinjilisti, kwenda sehemu fulani na kutoa neno la Mungu, kwenda sehemu fulani na kushuhudia nilichokiona na mambo ambayo nimeyaona kwenye ulimwengu wa roho, nimuelezee mtu na mtu apate neema ya wokovu. Ndio swala hasa ambalo Mungu aliniambia, haya mambo uliyoyaona ukamwelezee watu kwamba kuzimu ipo, mbingu ipo, ili wapate kufanyaje? Kutubu na kuokoka. Lakini zaidi sana kwamba Mungu anaishi jana, leo na hata milele. Kwa mtu ambaye amekosa tumaini, amekosa imani, Mungu yupo na anaendelea kututetea kila siku itwapo leo. Hii ni message ya kumtia imani na kwamba ajitie tumaini kwamba ipo siku kwamba maisha yake yatakuwa vizuri. Akitubu na kufuata njia ya Kristo Yesu, basi maisha yake yatakuwa mazuri ndani ya Kristo.
Okay. Sawa. Sawa, katika yote uliozungumza hapa, kwa kizazi hiki cha sasa kumekuwa na watu ambao wanaweza kupata jumbe ama maono na wakayafikisha sehemu. Kabla ya Promover hapa, ulishawahi kufikisha wapi? Na je, watu walisadiki yale ulioyaeleza ama walikataa kwa kiwango gani? Walipinga kwa kiwango gani wakati unaeleza na wakati ulikuwa unayafikisha? Pengine ni kanisani ama ni platform yoyote tofauti na Promover?
Ndio. Asante. Kabla ya hapa nilikuwa na hofu sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza kama mtu kweli anaweza akaamini kwamba nimekutana na Yesu Kristo na hata pia mzee wa siku. Nilipata hofu sana, hofu kubwa kwamba hata nikimweleza mtu anaweza kujua kwamba huyu ni mtu wa hivi na hivi, kwamba itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikabaki mwenyewe kama mwenyewe mpaka kunitia nguvu mwenyewe kwamba ile kazi ya Mungu aliyoniambia niitimize. Kwa mara kwanza kabisa nakumbuka nilikutana na kijana fulani online, nikarusha ushuhuda wangu, upo kwenye YouTube. YouTube jina lake ni Mark Brian Joy. Hapo ndipo nikasema basi ili nisimkorofishe mtu au nisiingie utofauti na mtu, ngoja nianzishe YouTube yangu mwenyewe na nielezee ushuhuda wangu kwenye YouTube yangu mwenyewe, ili kwamba nisipate mtu kwamba huyu mbona ushuhuda wake uko hivi, huyu mbona ushuhuda wake uko hivi. Kwa kupitia ile YouTube ndio nikapata amani ya kuweza kushuhudia ushuhuda wangu.
Na kwa nini sio kanisani? Kwa nini iwe YouTube? Na kwa nini uingie hofu ya kutoa ujumbe ambao Kristo alikwambia kwamba mbingu ipo, kuzimu ipo, na waambie hawa watu? Tumekuwa tukiona watu wengi na wamekuja hapa Promover, wengi wanazungumza na wengine wanafikia hatua wakiongea wanasema haya ni machache, baadaye wanasema hapana, Bwana ananiambia niendelee kuongea na watu siri nyingine ambazo nimeziacha.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini wewe ukaenda YouTube kwenye hiyo Mark Brian Joy, na kwa nini haukuenda pengine kanisa ama ukafanya mikutano ama ukatoa semina?
Ndio.
Kwa nini ugumu ulitokea wapi hapo?
Nilipenda sana kwamba ushuhuda huu na injili hii iwafikie watu wengi zaidi. Ila kwenye kurudi ilikuwa ni kujitia nguvu mwenyewe kuweza kuwasilisha huu ushuhuda kwa uzuri zaidi.
Kwa sababu wakati ule nilipopata haya maono ilikuwa ni kitu kigeni sana. Hii neema ya kuona hivi ni watu wachache sana, wachache sana wanapata neema namna hii. Kwa hiyo hata mtu ukikutana nayo ni kitu cha kukushtusha, sio kitu cha kukibeba kiurahisi na kusema ngoja nianze kushuhudia, ngoja nianze kutoa hizi shuhuda na kuinjilisha sehemu. Sio kitu kirahisi kama kweli Mungu hajakuita, hajakwambia. Ukisoma ile Joshua 1:8 akasema uwe jasiri na moyo wa shujaa, kama nilivyomtumia baba yako Musa ndivyo nitavyokutumia wewe. Maneno ya kitabu hichi yasitoke kamwe kinywani mwako, kwa sababu Joshua alipata hofu. Sio kwamba hakuitwa, sio kwamba Mungu hakuweza kumtumia, ila ni hofu ya ile jambo ambalo alienda kulitekeleza. Ila baada ya muda neno la Mungu kumjia na yeye kutafakari neno la Mungu usiku kwa mchana, kama Joshua 1:8 inavyosema, ndivyo akajipata nguvu ya kufanyaje, ya kuanza kazi. Baada ya hapo hapo mstari unaofuata anasema hapo hapo akaenda akaanza kuamuru, wewe utafanya kazi hii na kazi hii, kazi hii na kazi hii na kazi hii. Unaona? Kwa hapo ilikuwa nimerudi kidogo ili nipate nguvu kujaa kwenye neno la Mungu niweze kuinjilisha vizuri. Ndio.
Na sasa wewe ni nani? Mchungaji, mwinjilisti, nabii au nani? Na una huduma pengine unayofanya ama bado uko kwenye huduma ama ni bado ni muumini tu ambaye unaenda kanisani?
Ndio. Mimi ni muumini, nipo kanisani hapo kuna kanisa samahani. Kuna kanisa linaitwa Malango Matakatifu. Ndio, lipo hapo Tegeta. Na pia kuna Malango Matakatifu ambayo ipo Bagamoyo, ambayo mama yangu ndio mchungaji mkuu, ni muumini wa pale kabisa. Wengine wananiita nabii, wengine wananiita mtumishi wa Mungu, mwingine wananiita mtu wa Mungu. Lakini mimi jina alilonipa Mungu ni Mark Brian Joy.
Ambaye ni nani kwa Mungu?
Ni mtumishi wa Mungu.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Shukrani kwa wakati wako. Pengine tuna mtu anahitaji kupata huduma, ushauri, mawazo, pengine ana ujumbe kama wako, anatamani ajue zaidi ya hapa, anatamani kuelewa misingi na namna gani ambayo anaweza kuifanya kama Mkristo, anakupata vipi?
Ndio. Ndio. Kwa kunipata sehemu ya kwanza kabisa ni YouTube channel yangu ambayo ni Mark Brian Joy. Hapo anaweza akapata jumbe zote ambazo nimeziweka pale na shuhuda nyingi kadha wa kadha zipo mahali pale. Na pia kuna maneno ya kujenga, maneno ya imani, maneno ya kuhubiri ili mtu aweze kukua kiroho.
Rudie. Spell it.
Mark Brian Joy. Mark ni Mark, Brian ni Brian, Joy Joy. Ipo kwenye YouTube channel. Kwa sasa hivi sina namba ya simu, lakini pengine baadaye nitaweza kuwa nayo. Na kwa ujumbe wa mtu yoyote ambaye ana maono kama ya kwangu, ajitie nguvu, asiwe na uoga. La msingi tu moyo wake ujae neno la Mungu, azidi kufata maelekezo ya Roho Mtakatifu ili kuweza kufanya hiyo jambo na kushuhudia au ni kuhubiri.
Amen. Asante sana, shukrani sana kwa wakati wako mtumishi.
Ndio, asante sana. Asante. Asanteni wote.
Sawa, tumeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Mark Brian Joy ambaye kwa mawazo, maoni, ushauri na namna yoyote, nenda tu pale kwenye channel yake, amekwambia ni Mark Brian Joy. Ukiweka comment yako hapo, anaweza kutafuta namna gani ya kuweza kuwasiliana na unaweza ukapata kuwasiliana naye vizuri. Mimi naitwa Eric Audax na nyuma ya kamera yuko daktari na mwalimu Jacktan Msafiri, ambapo umeweza kusikiliza wakati huu hapa ikiwa ni Septemba
Yeah, ni Septemba 10.
10 ya nini? Ikiwa ni Septemba 2022, ujumbe huu unaopata tukiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana kwa muda wako, endelea kufuatilia vipindi vingine, lakini pia unaweza kusambaza ujumbe huu zaidi na zaidi. Na kwa mawasiliano namba zetu ziko hapo, Unazipata na chochote kile ambacho unacho. Unataka kusupport Promover ifike na kuweza kwenda mahali na mahali, basi fanya hivyo kwa nambari zetu hizo unazoziona, na Mungu atakubariki sana. Usiache kutoa sadaka yako hapo kwenye hiyo namba, usiache kutupigia hapo, usiache kulike, comment, lakini pia ukisambaza itakuwa ni baraka kubwa sana, na Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Amen.
Amen.